Sasa nimehama na shiriki huko Kero Mumias. New Life.
Ekero.
Kero.
Ekero si mtoto wangu.
Ekero is not a pastor's son.
Hiyo ya Ekero sio New Life.
That Ekero church is not a New Life church.
Sasa pastor, nimetafuta New Life nimeshindwa. Nilijua hii madhabahu.
Hapana, hapana, hapana. Hizo vitu Ekero anafanya si mimi.
Okay. Okay.
Ekero is not a New Life church.
Hapana.
Asante.
No, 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 no.
Asante pastor. Asante.
Thank you, Pastor. She says has been helped. She never knew.
Siku moja mtakuja kushikwa hapo ndani nyote.
Asante pastor.
One day you'll be arrested, all of you while in that church praying.
Hii vitu pastor imenisumbua.
Sababu mnatumia jina la New Life kiukora huko.
Ni hivyo.
Si ndio?
Because you use the New Life
Ni hivyo.
Si unaona?
name in a conmanship way.
Acha nikuombe.
Let me pray for you.
Si pastor wangu, hizo vitu anazofanya mimi sijui, na imebaki kidogo tu atawekwa huko mahali niliwekwanga wakati fulani.
He is not my
Nimeshukuru pastor.
Sababu hatutaki New Life ichafuliwe hata siku ngapi.
pastor. It is just remain just few. We don't want any contamination in New Life, even one day.
Ukitoka hapa umwambie yule Pastor Ezekiel amesema amekuonya muda mrefu, uachane nayo. Chukua kanisa lolote, endelea nayo, lakini hizo tabia hataki, na wewe si pastor wake, na hiyo sio New Life. Usitumie jina lake na picha yake na jina la New Life, itakuleta. Bado nambembeleza kwa sababu sitamani, bado nambembeleza tu.
Pastor tells her once she leaves here to take the information to him.
Amekwambia mimi ni babake?
Anasema hivyo hata saa zingine huwa anasema anakujanga huku.
Hajawahi kuja.
Hatimkuje mchukue neema ya baba yenu wa kiroho, baba yangu wa kiroho.
Hapana, hiyo ndio ukora.
That is conmanship.
Hiyo ndio ukora.
Asante pastor.
That is falsehood.
Sasa pastor,
Tuanze hapo sasa.
Now, Pastor, she says,
tuanzie hapa. Mimi sikuwa na kujua ukweli.
I never knew you.
Wakati ile maneno.
Kuna yule jamaa ana tafsiri.
Sorry.
She says, never knew Pastor during.
Wakati hii sasa
Tuongee kuhusu hii. Sababu ile maneno ni Ekero. Tuongee kuhusu hii.
si ndio sikuwa najua wewe.
Hata mimi sikuwa najua wewe.
We never knew each other.
Asante.
They tell each other, yes.
Sasa kuna mtoto yangu kijana,
My son
ni mtoto wako wa kiroho, ni mshiriki wako.
is your spiritual son. You are a member.
Sasa wakati ile maneno ile yenye unaongea ile ya kushika hiyo.
Now, when let us speak about
Tuongee kuhusu hii.
Sasa hii ilinishika tu ghafla, hata sikujua ni nini.
it, the current one.
Nikaamuka tu asubuhi nikapata kitu imefura hapa kwa matiti.
I just woke up in the morning and found something on my breast here.
Kuna yule mtu anatafsiri.
Nikaanzia hapo
And it began from there,
kwenda kutafuta daktari.
going to look for the doctor.
Pastor wanakuambia walikula pesa.
Pastor, I tell you, my money was eaten.
Na shetani ni mwerevu.
Daktari hakuli pesa.
The devil is a liar.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Madaktari wanajaribu kiwango chao cha elimu
The doctor tries at the academic levels,
na wanafanya kile wamefundishwa.
and they do what they were taught.
Ni vile sisi tumefundishwa kiroho, wao wamefundishwa kuhusu kutibu mwili.
It says we have been taught spiritual matters. They are taught about the body.
Hawana makosa.
They have no any mistake.
Sasa
Now,
nikaanza kutafuta hospitali.
I began looking for treatment.
Nikaenda wakaniambia sasa, wakanirifaa kwa hospitali kubwa.
I went there, then they referred me to a major hospital.
Sasa nikaletwa hapa Nairobi.
So I was transferred to Nairobi.
Nairobi nikaanzia Mbagathi.
Nairobi, I began with Mbagathi Hospital.
Hata ile picha zingine walikuwa wamechukua wakaziweka kando kwanza.
Even some scans, they took them and put aside first of all.
Nikaanza upya.
I began afresh.
Mbagathi wakaniambia niende Kenyatta.
In Mbagathi, they told me to be transferred to Kenyatta.
Pastor, nikaenda Kenyatta.
Pastor, I did so.
Nikafanyiwa vipimo yote, mammogram mpaka biopsy mpaka damu
They did all needed tests.
mpaka x-ray zote.
All the x-rays were done.
Sasa ile wakaniambia nitolewe nyama hiyo ya biopsy, wakaniambia ni kansa.
They told me I have to remove the flesh. After testing, they told me it is cancer.
Sasa huyo mtoto wangu kijana wangu akaniambia,
Now my son told me,
mama, hutahangaika na hutateseka.
Mom, you cannot suffer as you are being afflicted.
Kuna daktari mkuu wa hii magonjwa.
There is a great physician to these diseases.
Amuka chini kama hujui nikupeleke.
If you don't know where I can take you there.
Mimi nikashtuka, wapi huyu daktari na Kenyatta inaniambia wanakata tu ati hautakatwa matiti.
Then I asked, where is this doctor? And in Kenyatta is where I thought I could be helped. And they told me they will amputate my breast.
Nikauliza huko anakata matiti? Nilimuuliza huko anakata matiti?
I asked him, do that doctor amputate the breast?
Akaniambia ule ako expert, ako na roho wa Mungu.
He told me that one cannot amputate your breast. He belongs to God.
Akikuombea
Once he pray for you,
umepona kabisa.
you are healed totally.
Pastor, nikasema kliniki yangu nafungua hapa. Na huwa nakuja
Pastor, I've been coming.
hata Kasarani hiyo wakati ya kukomboa wezi.
Even at Kasarani, when you are delivering the thieves.
Pastor, unajua mimi sikuwa najua hata Nairobi, hata Mombasa sikujua.
Pastor, I never knew even Nairobi. Even I never knew Mombasa.
Lakini nataka kushukuru Pastor kwa kutunza hiyo neema uliopewa na baba yako wa kiroho Bishop Pius Muiru.
But I want to thank God, Pastor, for preserving that grace that was given to you by your spiritual mentor, Bishop Pius Muiru.
Na tena Pastor, nashukuru hii kanza kunishika. Nashukuru sana.
Pastor, I thank God for cancer infecting me.
Pastor, hilo nashukuru sana.
Kwa nini?
I thank God for that. Why?
Sababu imefanya nimejifundisha maneno mingi.
Because through that I've known you and you have taught me many things.
Na saa hii unaendeleaje?
And how are you doing?
Saa hii ile kitambaa na ile living water, hii matiti ilikuwa inakatika, inauma uchungu.
Now, that is prayer cloth with the living water, the breast was to be amputated. It was very painful.
Na ikianza pastor, hii pia inaanza.
This one also begins.
Pastor, hii kitu imenisumbua, lakini
Na saa hii?
What about now?
tangu vile nilipata maji nikiomba na nena kila wakati, na nena kila wakati, yani ni kama dosi ile ilikuanga ya saa 3, ya saa 6, ya usiku, sasa ni dosi ya maji.
Na saa hii?
How?
Na saa hii kuna uvimbe tu, uvimbe huko ndani. Niombee pastor, hii uvimbe iishe pastor.
There is a drop.
Lakini saa hii unaendeleaje kwa titi?
How are you doing?
Kwa titi ni uvimbe tu, lakini saa zingine inatingiza tingiza, inatingiza tingiza.
Si umesema ilikuwa inakatika?
Yaani ilikuwa inauma ni kama inakatika, inauma uchungu mpaka nalia, nasema ai, inachikuja.
It was so painful, you could think it is cutting off.
Okay, now usifurahie kushikwa na kansa.
Don't rejoice in being infected by cancer.
Jua wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
In as much as I preach,
Hata ijapokuwa tunahubiri Injili,
ni neema ya Yesu Kristo. Yesu ndiye anayeponya watu, ndiye anayekomboa watu.
it's by the grace of Jesus Christ, is the one that heals people and delivers them.
Don't replace Jesus with me.
Usimweke mimi kwa nafasi ya Yesu.
Msimtoe Kristo,
Don't remove Jesus from his position and put him. That's what Pastor said.
abakie hapo,
Let Jesus remain on throne, because he's the one that healeth.
maana yeye ndiye aponyaye, ndiye wa kujulikana.
He's the one to be known.
Mumeelewa ushauri wangu?
Have you understood my counsel?
Some most of the time mchungaji anaweza pewa nguvu nyingi na Mungu, watu wakasahau Mungu, wakamwamini mchungaji, wakasahau kumwamini Mungu.
Because most of the time a pastor can be gifted with the power of God, then people can divert their attention from God up to the pastor.
Mumenielewa? Mumenielewa watu wa Mungu?
Have you understood me, people of God?
Mchungaji anaweza kupewa nguvu nyingi na Mungu.
A pastor can be powerful, given power by God.
Leo Mungu alikuwa ananiuliza asubuhi saa 11 na 25.
Today at 5:25 a.m. in the morning,
Akaniambia amuka.
God told me, wake up.
Saa zile ananiamsha ananiuliza, wewe ni mwanadamu tu na mvua na anga inakusikia, amuka uombe.
When he woke me up, he told me, you're just but a human being, but the clouds and the rain obeys you. Wake up and pray.
So kando na yale ambayo ninafanya, mjue ninafanya kwa jina la Yesu Kristo.
Now, despite of what I do, know that I do in Jesus Christ's name.
Ninawasihi kwa neema.
I beseech you by the grace of God.
Badala ya kusema pastor tangu nikujue, sema pastor tangu nimjue huyu Yesu.
Instead of saying, Pastor, ever since I knew, say, Pastor, ever since I know Jesus, the Jesus that you preach,
Huyu Yesu unayemuhubiri nimemjua sasa vizuri.
I've known him well now.
Ninawaomba kwa hiyo.
I beseech you on that.
Mmenisikia mama?
Have you heard me?
Mara nyingi wachungaji huwa wanapigwa na Mungu kwa sababu wamechukua utukufu kwa nafasi ya Mungu.
Most of the time, pastors are hit by God because of touching the glory of God.
So hata kama haukujua injili hii na ukaja ukaijua, unasema.
So even if you never knew